Innal ladhina qalu, wale ambao walikaosema rabbuna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wetu. Baada ya kuyasema haya walikwenda wakalala. Wengi leo tunadai imani, wengi leo tunadai imani ya maneno, lakini imani zetu katika vitendo hamna. Imani sio maneno ambayo utayasema na ulimi wako iishie hapo. Imani ni yale maneno unayatamka kwa ulimi wako. Maneno gani? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hii ndio ufunguo wa imani. Bila haya maneno haujakuwa muaminifu. Baada ya kusema na kuamini na roho yako, hiyo imani inabidi ionekane katika vitendo. Sala, tabia njema, sadaka, hija, kuishi na watu vizuri, kujiweka chini, kutokuwa na kiburi, kumwabudu Allah, kuwa mbali na ushirikina, kumtegemea Allah, kumwogopa Allah, kujikurubisha mbele yake Allah kwa kuchinja, kutokuchinjia majini, kutokumshirikisha Allah na mambo yote. Al-amalu bil jawarihi, inabidi imani yako sasa ionekane katika uwanja. Huyu mwenye kujinyenyekeza mbele yake Allah,